Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo inahusiana na suala zima la kufuatia msiba ulioikumba nchi ya Tanzania. Nazungumzia msiba wa marehemu Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So tunafahamu kabisa kwamba Magufuli na Harmonize wamekuwa na historia, ni kwamba ni watu ambao walikuwa karibu sana, kiasi kwamba kuna kipindi Magufuli alivutiwa sana na uchapakazi wa Harmonize, the way anavyojituma katika tasnia yake ya mziki, pia vile vile katika vitu tofauti tofauti ambavyo Harmonize amekuwa akivifanya kwa kipindi Magufuli alipokuwa yuko kwenye uhai wake. Lakini kuna kipindi mpaka Magufuli alishawahi kusuggest kwamba ikiwezekana basi Harmonize aende kugombea ubunge wa jimbo la mkoa ambao anapotoka. Alimwambia kwamba aende kama vipi kule Tandahimba akawe mbunge Harmonize, kutokana na kwamba anaonekana ni kijana mchapakazi sana. Kwa hiyo ni kwamba Magufuli alikuwa anamuappreciate au alikuwa anamkubali sana Harmonize katika harakati zake za maendeleo kwa ujumla. Na kutokana na hayo basi pia vile vile tukaona pia Harmonize alitungaga wimbo ambao bila shaka huo ndio wimbo ambao ulimtambulisha vizuri zaidi kwa Mheshimiwa Magufuli enzi hizo, wimbo ule wa Kwangwaru ambao ilikuwa ni remix, mule ndani akamsifia sana Magufuli kwa kazi anazozifanya. Kwa hivyo ni vitu ambavyo Harmonize na Magufuli wameshare kwa muda mrefu mpaka kufikia kutoka kwa uhai wa Mheshimiwa Magufuli. Na kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Harmonize baada tu ya kupata taarifa zile ni kwamba Harmonize roho ilimuuma mno, ikabidi ajirekodi akawa analia, japokuwa kuna watu walikashifu sana kitendo kile alichokifanya Harmonize, lakini still bado tunapata meaning ya kwamba jinsi gani Harmonize alikuwa anamhusudu Magufuli. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba kuna issue nzima ya wasanii walijitoa katika swala zima la kutengeneza nyimbo ambazo zitatumika katika kama maombolezo kwa Magufuli. Yani wasanii wengi walichukua nafasi hiyo kwa ajili ya kutengeneza nyimbo kuexpress hisia zao jinsi gani msiba huu umewagusa. Wakatengeneza nyimbo kwa ajili ya kumsindikiza Magufuli, ambapo Diamond Platnumz yeye alitengeneza wimbo ule ambao ni wimbo wa kwake, ambao yeye alitengeneza wimbo Diamond Platnumz, wimbo ambao unafahamika kwa jina la Lala au Nenda. Ni wimbo fulani hivi mzuri sana ambao mule ndani Diamond tokea alipopata zile habari usiku ule alikusanya wasanii wenzie wengi sana katika studio za Wanene Entertainment jijini Dar es Salaam, na wakakesha huko wakiwa wanatengeneza wimbo. Kwa hiyo mule ndani kulikuwa kuna Baba Levo, Rayvanny, Mbosso, bila kumsahau Ben Pol, Jux, Christina Shusho, Jay Waga, bila kusahau wasanii wengine kama vile wakina Dulla Makabila, Mrisho Mpoto, Barnaba na wengine wengi wakina Queen Darleen, Madi pamoja na Chege Chigunda. Yani wasanii kiukweli walikuwa wengi sana, ilikuwa ni design kama ule wimbo wa We Are The World. Mule ndani kulikuwa kuna wasanii wengi sana, yani ilikuwa inaitwa ni All Stars Music, Bongo Flava All Stars, wametengeneza wimbo huo kwa mujibu wa Diamond Platnumz. Na pia vile vile bila kusahau ni kwamba Rayvanny pia alitengeneza vision yake ye mwenyewe, ambapo vision ya Rayvanny na yenyewe pia ilipokelewa vizuri sana, ambapo ilienda moja kwa moja straight up namba 1 katika trending tabs za YouTube. Wimbo wa Rayvanny ambao na wenyewe pia ulikuwa unamuhusu Magufuli. Ni wimbo fulani hivi ni wimbo kama wa maombolezo hivi katika msiba wa Magufuli. Wimbo wa Rayvanny ulikuwa namba 1, umeachiwa siku 3 zilizopita, wimbo unaofahamika kwa jina la Kifo, afu ndani ya mabano akaweka pale Magufuli. Wimbo uligonga takriban milioni 1.8 ndani ya siku 3 hizo, na sasa hivi umeshushwa umekuwa namba 2 ukiwa na siku 3. Lakini pia vile vile ngoma ya wimbo aliotengeneza Harmonize, na Harmonize naye pia alitengeneza wimbo wake pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang, ambao na wenyewe pia sasa hivi ndio huko namba 1 on trending, ambapo wimbo huo mule ndani kulikuwa kuna wakina kulikuwa kuna wale wasanii wote wa Konde Gang, naozungumzia Killy Cheed, bila kusahau wakina, kuna wasanii wengine mule ndani. Killy Cheed alikuwepo pia, Country Boy, Country Wizzy, bila kumsahau Ibra na Angela. Mule ndani ni wimbo fulani hivi na wenyewe pia ulikuwa ni mzuri sana, na sasa hivi kuna namba 1 on trending, ni Konde Music Artist, wimbo unaoitwa Asante Magufuli. So Namba sasa hivi ukiangalia on trending, namba 1 ndio huo wimbo wa Harmonize, namba 2 ndio wimbo wa Rayvanny, alafu namba 4 ndio wimbo ule ambao umetengenezwa unaitwa Lala Salama, wimbo ambao ni Tanzania All Stars, ile timu nzima ambayo ameikusanya Diamond Platnumz. So ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, na kiukweli majonzi yamezidi kutapakaa, ikiwa leo ni siku ya pili au siku ya mwisho kwa kuaga mwili wa mheshimiwa alikuwa mheshimiwa rais wa Tanzania kwa upande huu wa Dar es Salaam. Baada ya hapo moja kwa moja mwili utapelekwa Zanzibar, then ukitoka hapo utaenda Dodoma, Mwanza, kisha Chato kwa ajili ya kuaga na kuzikwa. So ni kwamba hivyo ndivyo ratiba ilivyokuwa, lakini pia vile vile ni kwamba tukija tukizungumzia upande wa Harmonize, Harmonize ameposti video nyingi, ameposti vitu vingi sana, ameposti moment nyingi sana ambazo ameshare na Mheshimiwa Rais Magufuli katika ukurasa wake wa Instagram. Ameposti, kwanza kabisa aliposti ile picha ya Magufuli, kisha akaweka pale ishara ya machozi, kisha akaweka video kati ya video ambazo watu wengi sana wamezipenda au video ambazo zimewashika watu wengi sana ni ile hotuba ya Magufuli akisema kwamba najua ninayoyafanya ni kwa ajili ya Watanzania, hasa Watanzania maskini, na najua mtanikumbuka na mtanikumbuka kwa mema. Najua mtanikumbuka na mtanikumbuka kwa mema. Kisha akaposti video nyingine, Harmonize huyo akaposti video ambayo ilikuwa ni ya kwake yeye akiwa anaimba mbele ya Magufuli, alafu akaandika kwamba siku moja imekamilika bila wewe, tangu nipate taarifa hii nishajizuia sana, nishalala, huenda nikiamka nitakuta ilikuwa ndoto, kumbe ni kweli umeondoka mzee wangu. Da, hicho ni jinsi gani Harmonize alikuwa anaonyesha jinsi gani yeye hii issue imemgusa kweli kweli. Kisha akapost tena picha nyingine takriban mbili, zote zikiwa za kuomboleza msiba huo. Na siku ya leo kama masaa machache tu yaliyopita, Harmonize ameweka ujumbe mrefu sana ambao nilitaka nikujulishe hapa nini ameandika. So ameposti video ya wimbo wake ule ambao ameimba pamoja na timu nzima ya Konde Music Worldwide, pale wasanii wote wa Konde Gang. Wimbo ule niliokuambia ambao wimbo unafahamika, wimbo wa Harmonize na timu yake ambao wimbo unafahamika kwa jina la Asante Magufuli, ambapo amepost ile video alafu kisha akaweka ujumbe unaosomeka hivi: Tarehe 17 mwezi wa 3 2016 usiku nilipata taarifa ya kifo chako. Moyo wangu ulisita kukubaliana na hali hiyo, lakini akili iliamini, maana aliyetangaza kifo chako ni mtu uliyemwamini pia, ambaye sasa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akamtagi pale rais wa sasa hivi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Uchungu na masikitiko makubwa yalinipeleka mbali na kuwaza mengi mno, mpaka kufikia kiasi nikasema kama nilikuwa nikikuimbia ukiwa hai na kufurahia sauti na tungo zangu nyingi za kukupongeza, basi sina budi kukuimbia ikiwa umelala na huwezi amka tena. Huenda sauti yangu ikawa faraja nyingine, maana kifo ni siri kubwa, hakuna anayejua unasikia au kufahamu kinachoendelea isipokuwa Mungu wa mbinguni. Kwa hali ya masikitiko sana, mimi kijana wako na vijana wenzangu tukajikusanya kwa majonzi na kutengeneza huu wimbo. Tunaamini maumivu na majonzi tulionayo huenda yanaweza kuzaa sauti ya kukuombea msamaha mbele za Mungu na kukupumzisha mahala pema peponi. Hata hivyo bado moyo wangu bado moyo haukutaka kuamini mpaka nilipokuona umelala kwenye jeneza jana uwanja wa Uhuru. Naamini kila mwanadamu atakufa, ila tulio wengi tunakiogopa kifo mpaka kupelekea kuogopa mtu aliyekufa. Mimi ni miongoni mwao, naogopa na naona ni tendo la ajabu na silipatii tafsiri, ingawa ni tendo la lazima, ila jana nilikuja kukuona ili nijiridhishe kama ni kweli.
Akaandika hapa Harmonize ameandika hapa kwa herufi kubwa kwamba na kukupatia heshima ya mwisho, nikutakie safari njema baba yangu. Sauti hizi zikawe ni moja ya sauti za watu wema wanaokuombea ulale peponi Baba Dr. John Pombe Magufuli. Akaka pale asante Magufuli, tunakukumbuka, tutakukumbuka milele. So huo ni ujumbe mzito ambao ameuandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo, kwa sababu tumeona wasanii wengi sana wamekuwa wakiposti lakini hawana cha kuongea jinsi gani msiba huu ulivyowagusa kiasi cha kuwa speechless. Lakini leo Harmonize ameposti video ya wimbo ule ambao amemwimbia Magufuli, kisha akaweka ujumbe mrefu huu hapo niliokusomea. So ukiwa kama mdau, inaonyesha kabisa kwamba wasanii hawa wote wameungana na kila mmoja ameexpress feelings zake na amemzungumzia Magufuli jinsi gani yeye anavyomkumbuka kupitia kazi yao ya mziki. So weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.